Kama wachunga kondoo na mbuzi huko mashambani, lakini sio yule atokaye mbinguni. Kinachowabadilisha watu sio maisha ya kukaa kanisani, sio maisha ya kumjua mchungaji wao, sio maisha ya sala, ila ni maisha ya wokovu. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Akawauliza, nifanye nini nipate wokovu? Kitu Paulo anamjibu. Paulo akamjibu mstari wa 31, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Hello? Nataka nikufundishe leo. Popote unaposikia dini, unaposikia dhehebu au jina la kanisa, hayo ni mapenzi ya wanadamu juu ya kumtafuta Mungu. Hata kuhani Sila na kanisa lake linaitwa jina lake, wana jina lao. Na wewe kanisa lako linaweza kawa lina jina lake, lakini je, ndani ya hilo kanisa Yesu yupo? Je, ndani ya hiyo dini Yesu yupo? Kuna Yesu aina tatu. Yesu aliyekuwa kabla hajafa, kuna yule aliyeingia kaburini akafa, alafu kuna yule aliyefufuka. Kwa hiyo unaweza ukawa na Yesu yule aliyekufa. Ni kweli ni Yesu, lakini sio yule aliyefufuka, ni yule aliyeingia kaburini watu wakakimbia. Alafu kuna yule aliyefufuka akasema hivi, mwana wa Adamu ilimpasa ateswe, aingie kaburini, alafu siku ya tatu afufuke. Anawaambia mitume ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Oh, ukiwa na Yesu una mamlaka yote mbinguni na duniani. Una Yesu bado wachawi wanakuniga. Pole yako. Unasali lakini bado unateswa na mizimu ya kweli. Una mchungaji wako mzuri, ana sala nyingi, ana ibada nyingi kama kuhani Sila, ana maombi mazuri, lakini bado kuna vitu vinakutesa, kuna waganga wanakutesa, kuna mizimu inakutesa, kuna mapepo yanakutesa. Leo nimekuletea Yesu ambaye alifufuka, alikaa kaburini na siku ya tatu akafufuka, akasema kupigwa kwangu yote yameisha. Ni yeyote ambaye atanifuata atakuwa na uzima na huo utakuwa kwake tele. Sikia nikwambie, shetani ana tabia moja au ana kanuni moja. Halo? Shetani anaweza kutumia njia unayoiamini kukupoteza. Shetani anaweza kutumia njia unayoiamini kufanyaje? Kukupoteza. Wewe unadhani unaenda unamfuata Yesu, unadhani unamfuata Mungu, kumbe haumfuati Mungu, wala Yesu hayuko hapo. Ndio Yesu anasema hivi, siku ile watakuja wataniambia, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliwaombea watu kwa jina. Yesu akasema siwajui, ondokeni kwangu. Duniani walikuwa na wafuasi na watu walikuwa wanajua hili ni kanisa kabisa linatupeleka kwa Yesu, hili ni kanisa kabisa linatuingiza mbinguni, lakini Yesu anasema ondokeni kwa sababu sikuwajua. Unaweza ukawa na mchungaji, unaweza ukawa na kuhani, unaweza ukawa na nabii na mtume, lakini hakupeleki kwa Yesu, anakupeleka jehanamu. Yesu anasema mtu amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Hao jiepusheni nao, maana watazani ya kwamba wanawapeleka mbinguni, lakini wanaingiza motoni. Kanisa lihubiri dhambi, kanisa likemei dhambi, kanisa halina Roho Mtakatifu, kanisa liamini ubatizo, kanisa liamini kutoa mapepo, kanisa liamini unabii. Hey, sikia nikwambie, kama umeaminishwa hivyo, huyo sio Yesu. Yesu mwenyewe aliyetoka mbinguni akaja duniani alikuwa anaponya watu, alikuwa anatoa mapepo, yeye mwenyewe alibatizwa. Ningekuwa na muda ningekuonesha. Yesu mwenyewe alibatizwa, Yesu mwenyewe alitoa mapepo, Yesu mwenyewe aliponya, Yesu mwenyewe alikemea dhambi. Leo upo kanisani, mchungaji akemei dhambi, hahubiri habari ya ujio wa Yesu Kristo, unasema na mimi nenda mbinguni. Ngoja nikwambie, hiyo labda mbingu ya nyumbani kwenu. Hiyo mbingu ya nyumbani kwenu sio ya Yesu Kristo aliye hai. Yesu hakuleta dini duniani, anasema nimeleta wokovu na kila aniaminie hatapotea Aliyefanya akagundua aliyefanya namna hii wala sio mwanadamu, wala sio ndugu zangu, wala sio marafiki zangu. Akagundua aliyefanya namna hii yuko Mungu katikati ya kina Paulo na Sila. Waliwafunga, lakini bado Mungu anawatetea. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, wanaweza wakapigana na wewe, lakini Mungu bado yuko na wewe. Wanaweza wakainua vita upande wako, lakini Mungu atakutetea. Yeye anasema nitakuwa pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari, wala sitawaacha. Inaweza ikawa baba yako amekuacha, ndugu zako amekuacha, mume wako amekuacha, mke wako amekuacha, lakini Yesu yuko pamoja na wewe. Anasema yeye ni mume wa wajane, ni baba wa yatima. Unachohitajika jioni ya leo ni kujua namna gani utapata wokovu. Swali ni moja tu, akawauliza kina Paulo, nifanye nini nipate wokovu? Nataka nikwambie jioni ya leo, dini si wokovu, kanisa si wokovu, Biblia si wokovu, mchungaji si wokovu, paroko si wokovu, shehe sio wokovu. Wokovu ni uweza wa Bwana uletao wokovu ndani ya watu. Yaani wokovu ni uweza ambao hapana mwanadamu ambaye anaweza akaumiliki. Wokovu ni uweza unaojitegemea. Wokovu sio mzee wako wa kanisa. Wokovu sio sala ya kanisa. Hey, hujanielewa? Wokovu ni uweza utokao kwa Mungu. Ukielewa maana ya wokovu, utaelewa maana ya kumjua Mungu. Inaweza ikawa haujaelewa maana ya wokovu, ila una dini yako nzuri kabisa, lakini wokovu una. Hey. Inaweza ikawa una paroko wako mzuri kabisa, lakini wokovu una. Inaweza ikawa una mchungaji mzuri kama Kuhani Sila, lakini wokovu una. Wokovu sio dhehebu. Wokovu sio dini. Wokovu sio jengo. Wokovu sio kwaya. Wokovu sio mchungaji. Wokovu unaletwa na Yesu Kristo pekee, ambaye alitoka mbinguni akasema, nimekuja ili kuwafanya wasioona waone na wanaona wasione, kuwafanya waliopotea wapate kuokoka, maisha yao yabadilike kwa jina la Yesu. Huyu mtu akauliza swali moja, nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini nipate kuokoka? Alipokufa wale vijana waambia sikiliza neno. Lazaro alipokufa akaenda kubebwa kifuani mwa Ibrahimu. Halafu yule tajiri naye alipokufa akajikuta ghafla yuko kuzimu, anateswa. Akaambia, naomba mtume huyo Lazaro aende akawahubirie kule duniani, ndugu zangu wasije mahali hapa pabaya. Kuna watu waling'ang'ana na wana viburi kama wewe. Walisema hatuachi, hatuachi, hatuachi kanisa letu, hatuachi dini yetu. Huyo Yesu huo kuwa mambo ya kuokoka okoka si hatuyataki, si tuko hapa hapa. Hey! Leo hii huko walipo wanatamani waje wawaambie, jamani, amkeni. Fanyeje? Fanyeje? Amkeni. Habari ya mjini ni wokovu. Habari ya mjini ni kuokoka. Yaani nataka nikwambie hivi, hata ukimfuata yule kuhani Sila pale, ukaenda kanisani kwake, kama hana habari za wokovu, kimbia. Huyu anakupeleka jehanamu. Siongee mtu mwingine, na hata kutolea mifano sisi. Yaani ukaenda kwa mchungaji yoyote pale, naenda kanisa, alafu unakuta yule mchungaji hana habari ya kuokoka, kimbia. Hilo sio kanisa. Hiyo ni jehanamu ndogo duniani. Kanisa linawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Kanisa linatengeneza njia ya watu kuingia mbinguni. Kanisa linatengeneza njia ya watu kuacha dhambi zao. Kanisa linatengeneza njia ya watu kumjua Mungu wao. Yaani hata kama unaenda kwenye kanisa la kitume na kinabii, nabii anataka ajulikane kuliko Yesu, kimbia. Hiyo ni jehanamu ndogo. Wewe nani tukujua kuliko Yesu Bwana? Wewe nani? Wewe una mbingu kunipeleka? Una mbingu kuniingiza wewe? Wewe unataka eti wewe nabii ndio tukujue kuliko Yesu? Kimbia. Hiyo ni jehanamu ndogo duniani. Tajiri akasema, tuma Lazaro aende duniani akawashuhudie ndugu zao. Sikia nikwambie, Kuna watu kwenye familia yako wamekufa, sasa hivi wanapata mateso, wanatamani waje duniani wakwambie hivi, si tulichelewa kujua habari za Yesu kwenda mbinguni, hebu na wewe amua kuokoka leo. Ni vile wanashindwa. Ibrahimu akasema duniani wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Leo Mungu amenituma hapa ili usikie injili hii, na ukiikataa siku ile ukifa, Mungu anakuwekea TV, anakuambia angalia, huyu mhubiri alikuja akahubiri, ukashupaza shingo yako, wewe moto unakuhusu, hauna jambo la kujitetea. Utasema sikusikia. Siku Mungu anasema wewe waliandaa mkutano Nyamboge, siku hii ukuwepo, nilikuwepo, nilikuwa natoa kabisa macho, niko kiti cha mbele. Anasema ingia motoni. Hauna la kujitetea. Tunapohubiri injili namna hii, tunanawa mikono, tunakunguta miguu yetu, ili siku ile usije ukasema sikusikia. Ujue kwamba tulihubiri, tulikwambia habari za Yesu, tulikwambia kuokoka, tulikwambia kupata wokovu, tulikwambia kumwamini Yesu, tulikwambia kubatizwa, tulikwambia kumwamini Roho Mtakatifu. Usije ukasema sikusikia. Mimi hapa nanawa nini? Mikono na sabuni. Tena sabuni yenyewe ya gharama, nanawa mikono. Usije ukasema sikusikia injili. Injili imehubiriwa Nyamboge siku 4, watu wanatoa gharama ili injili kufikie. Iwe nyumbani kwako, iwe mahali kokote, injili hii itakudai.